Yesu asifiwe. Nakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu aliyetufia msalabani akalipa gharama ya dhambi zetu, Mungu aliye mwaminifu. Karibu tena basi katika mafundisho haya ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametupa kibali kujifunza, tukijifunza kanuni za maisha ya ushindi, yaani kanuni zinazoweza kutusaidia kuishi maisha ya ushindi. Na tumeshajifunza kanuni ya kwanza, sasa hivi tunajifunza kanuni ya pili, ambayo kanuni hii tumesema ni tumaini katika Bwana. Na leo ni sehemu yetu ya tano, ni sehemu ya tano toka tumeanza kujifunza somo hili muhimu sana. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu, amekufundisha hatua kwa hatua, na naamini kabisa maarifa haya yamekusaidia kukuwekea msingi imara wa imani ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Nami namtukuza Mungu sana kwa ajili ya neema hii. Sasa leo tuko sehemu ya tano. Kabla hatujaanza, hebu tuombe ili Mungu Roho Mtakatifu akachukue darasa yeye mwenyewe na kutufundisha sawasawa na mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu, wewe unayeshughulika sana na maisha yetu, asante kwa ajili ya neema hii uliotupa kujifunza somo hili muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Tuko mbele zako Bwana tena leo kwa darasa la sehemu ya tano, ukatufundishe Bwana maarifa haya sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina lako lo takatifu, ninaomba kwa ajili ya watoto wako watakaokuwa wakitizama, wanaotizama e Bwana na kufuatilia mafundisho haya. Sema nasi e Mungu, katufundishe sawa sawa na kusudi lako. Achilia maarifa yako ili tukazidi kukua katika kukujua wewe na kuishi maisha ya imani yanayokutukuza. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupa tena. Kama nilivyotangulia kusema, leo ni sehemu yetu ya tano na tunaendelea kujifunza somo hili muhimu sana la kanuni za maisha ya ushindi, na kanuni tunayojifunza ni kumtumaini Bwana. Sasa leo ni sehemu ya tano. Tumeshajifunza nini maana ya kutumaini. Neno la Mungu lilitufundisha kutumaini ni ile hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Ni maana ambayo ni pana zaidi, ni pana zaidi kuliko ile maana ambayo tumepewa katika Kiswahili. Na wakati tunaendelea kujifunza na hili somo, utakuja kuelewa sasa tutakapokuwa tunaingia ndani ule msingi sasa wa kwa nini tunasema kumtumaini Bwana. Sasa hivi tunaangalia kwanza, kutumaini ni kama hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Lakini tukasema kuna mambo kadhaa ambayo yanatusaidia, mambo makuu ambayo yanasaidia ile hali ya kuwa na matarajio mema, yani ile hali ya kutumaini. Tukasema jambo la kwanza ni uthabiti wa moyo. Tulisema jambo la kwanza ni uthabiti wa moyo, kwamba moyo wako ukiwa thabiti ndipo unaweza kutumaini. Alafu tukasema jambo la pili ni kuamini. Jambo la kwanza ni uthabiti wa moyo na jambo la pili ni kuamini. Tulipoangalia uthabiti wa moyo, tukaangalia nini maana ya moyo, lakini pia tukaangalia sifa za moyo uliothabiti. Tukajifunza sifa saba za moyo uliothabiti, lakini pia tukaangalia kuamini. Katika sehemu ya nne tulianza kuangalia kuamini, kuamini kama jambo mojawapo linaloimarisha ama linalowezesha kutumaini kwetu. Na Mungu Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu sana, ametufundisha hatua kwa hatua. Sasa leo tunaendelea. Tulipoangalia kuamini, kama unakumbuka, tulisema kuamini ni ile hali ambayo mtu anamwamini yule anayemtumaini, ama ni ile hali ambayo inakupa kibali cha kuamini, cha kukubaliana, cha kusadiki kile ambacho unakitumaini. Kwa hiyo yule ambaye unamtarajia, unamsadiki, lakini pia kile ambacho unakitarajia unakisadiki. Hiyo ndio hali, ndio maana halisi ya kuamini. Na tuliposoma katika Warumi sura ya 15, tulisoma Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Na neno la Mungu lilituambia, basi Mungu wa tumaini Na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Kwa hiyo tukasema furaha na amani zinajazwa katika kuamini. Kwa hiyo unapoamini furaha na amani inajazwa. Lakini pia akasema mpate kuzidi sana. Aha. Kwa hiyo kumbe kwa kuamini kwetu tunapata kuzidi sana. Kuzidi sana katika nini? Kuwa na tumaini. Kwa hiyo unapoamini unazidi sana kuwa na tumaini. Kwa hiyo ili uwe na tumaini ni lazima kwanza uamini. Ili uwe na tumaini ni lazima uamini. Kwa hiyo usipoamini huwezi kuwa na tumaini. Sasa leo Mungu Roho Mtakatifu anataka atufundishe kwa kina, tuendelee kwa ndani kwa kina. Tuliposoma Waefeso sura ya 3 mstari wa 12. Waefeso sura ya 3 mstari wa 12 ulituonyesha jambo muhimu sana. Neno la Mungu lilisema hivi, mstari wa 12, Waefeso sura ya 3 mstari wa 12 ulisema katika yeye. Aliposema katika yeye anamaanisha ni Bwana Yesu. Anasema katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Umeona? Kwa hiyo kinachotuwezesha kufika katika kutumaini kwetu ni kuamini. Pasipo kuamini haiwezekani kutumaini. Na ndio maana tumesema kutumaini kama jambo mojawapo linalowezesha kutumaini kwetu. Yaani ile hali ya kuwa na matarajio mema, msingi wake, jambo lingine linalowezesha ni kuamini. Pasipo kuamini haiwezekani kutumaini. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu alitufundisha kwa kina sana. Sasa fungua Petro wa kwanza. Kama unaandika andika, fungua Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21. Neno la Mungu linasema hivi, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu. Anasema hivi, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu. Alafu akasema hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Hebu sikiliza kwa makini, mtu wa Mungu. Anasema ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu. Kwa hiyo kwa yeye anamaanisha katika Kristo Yesu tumekuwa wenye kumwamini Mungu. Alafu anasema aliyemfufua katika wafu akampa utukufu. Sasa ona alichokisema. Anasema hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Kinachofanya imani yetu na tumaini letu liwe kwa Mungu, ameelezea hapo mwanzo kwamba tumekuwa wenye kumwamini. Kwa hiyo tulipomwamini ndipo imani yetu na tumaini letu likawa kwa Mungu. Tusingeamini, tumaini letu na imani yetu isingewezekana kuwa kwa Mungu. Na hilo ni jambo muhimu sana kulifahamu, mtu wa Mungu. Ukiondoa kuamini, haiwezekani kuwa na imani, haiwezekani kuwa na tumaini. Kwa hiyo ni lazima kwanza uamini ili uweze kuwa na imani na ili uweze kuwa na tumaini. Usipoamini huwezi kuwa na tumaini. Kwa hiyo tumaini limejengwa katika msingi wa kuamini. Ngoja tusogee mbele. Ngoja tusogee mbele. Tuangalie jambo muhimu sana, muhimu sana. Yako mengi, lakini nimependa tujifunze hili ili likusaidie. Unapozungumza habari ya kumwamini Mungu ili uweze kumtumaini, kuna kitu muhimu sana lazima ukijue, mtu wa Mungu. Sasa andika, ili kuamini kwako kuwe na maana ni lazima hili uweze kulipata, na jambo hilo ni kumjua sana Mungu. Jambo hilo ni kumjua sana Mungu. Ili uweze kumwamini Mungu ni lazima umjue sana Mungu. Kwa hiyo inatakiwa uwekeze katika kumjua sana Mungu. Sasa andika, kumjua sana Mungu. Kwa nini kumjua sana Mungu? Kwa nini kumjua sana Mungu? Ni muhimu sana, mtu wa Mungu, hili. Nisikilize kwa makini. Msingi wa kweli wa kumwamini unayemtumaini ni kumjua. Ngoja nirudie. Msingi wa kweli wa kumwamini yule unayemtumaini ni kumjua. Maana yake ni nini? Kama haumjui huwezi kumwamini na hautaweza kumtumaini. Kama haumjui huwezi kumwamini na hautaweza kumtumaini. Sasa ili uweze kumtumaini ni lazima kwanza umwamini, Na ili uweze kumwamini ni lazima kwanza umjue. Ndio maana neno la Mungu linatufundisha kumjua sana Mungu kama msingi wa kutusaidia kuamini kwetu ili tuweze kumtumaini. Sasa ukisoma katika Timotheo wa pili, katika Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Angalia ambacho Paulo anamwambia mtoto wake Timotheo. Anasema hivi: kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Sikiliza kwa makini. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Maneno muhimu sana haya, mtu wa Mungu. Anasema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Sasa anachozungumza hapa ni kwamba yuko katika kipindi kigumu. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya. Maana yake wakati anazungumza yuko katika mateso, yuko katika kipindi kigumu, yuko katika mazingira magumu, yuko katika hali ya dhiki. Sasa anasema hayo mateso anayoyapitia hatahayari, maana yake hayampi hofu, hayampi wasiwasi, hayampi hangaiko. Ndiyo ni mateso, ndiyo ni mambo magumu, lakini hayampi hangaiko. Kwa nini hayampi hangaiko? Anasema anamjua anayemwamini. Kwa hiyo msingi unaomsaidia, yuko katikati ya magumu, lakini anabaki kuwa jasiri. Kinachomsaidia ni kwa sababu anamjua anayemwamini. Asingemjua, maana yake asingeweza kuwa na ujasiri wa kutokutahayarika katikati ya mateso. Na hichi ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka atufundishe watu wa Mungu. Inawezekana kuna mahali unapita ni pagumu, mahali ambako inawezekana kabisa ukatahayari, lakini kama unamjua Mungu unayemwamini, kama alivyosema Paulo kwa mtoto wake Timotheo, hautatahayarika. Ndio maana anatuambia ili tuweze kutumaini, ili tuwe na msingi mzuri katika kutumaini kwetu, ni lazima tumjue Mungu. Tutakapomjua Mungu tutamwamini, na tutakapokuwa tunamwamini, hata kama tutapita katika dhiki, hatutatahayari, hatutapata shida, hatutahangaika. Yohana 14, Yohana 14 mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anawaambia wasifadhaike mioyoni mwao kwa sababu walipata habari za kuwahangaisha ndani ya moyo wao na kuwasababishia kuwa na fadhaa ndani ya moyo wao. Sasa anawaambia kwa sababu wanamwamini Mungu, wamwamini na yeye. Sasa kwa nini anawasisitizia kwa sababu wanamwamini Mungu, wamwamini na yeye? Kwa sababu yeye wanamjua. Wakati huu Bwana Yesu anazungumza nao, na kilichofanya wanafunzi wake wafadhaike mioyoni mwao ni kwa sababu walimjua Bwana Yesu na walikuwa na Bwana Yesu na walimwamini Bwana Yesu na walijua uwezo ulio katika Bwana Yesu. Sasa wamepata habari Bwana Yesu anaondoka, na kwa sababu hiyo sasa waliingiwa na hofu, waliingiwa na wasiwasi, wakafadhaika mioyoni mwao. Sasa Bwana Yesu anawaambia mnamwamini Mungu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa nini anawasisitiza wamwamini? Kwa sababu wanamjua, wanamjua. Ukisogea katika mstari wa 27, katika mstari wa 27 utaona anawaambia amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Anawaambia niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Alafu akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Umeona? Sasa anawaambia kuna vitu anawapa, kinachowapa msingi wa kuwa na imani kwa yale wanayoambiwa ni kwa sababu wanamjua Bwana Yesu. Ndio maana akawaambia amani ile anawapa, amani ile anayowaachia itawasaidia wasifadhaike. Kwa nini? Kwa sababu wanaijua amani ya Kristo, wanamjua Bwana Yesu wanayomwamini. Hebu fungua Ayubu, Ayubu sura 22. Ayubu sura 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Uone maneno ambayo Ayubu aliambiwa ya kumsaidia katika imani yake. Angalia neno la Mungu linasema hivi, aliambiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Sasa ninachotamani ukione hapa ni ule msingi aliopewa wa kufanikiwa na kuvuka na kupata lile analolitumaini. Anayoyatumaini ni mema, kwa sababu alikuwa katika kipindi kigumu. Sasa Elifazi anamwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo msingi wa yeye kuwa na amani na msingi wa kuyapata mema yatakayomjia ni yeye kumjua sana Mungu. Maana yake anapomjua Mungu ataweza kuwa na amani ndani yake, kwa sababu anamjua Mungu aliyeahidi kumpigania katika magumu. Atamjua Mungu aliyeahidi kumvusha katika changamoto anazozipitia. Na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie mtu wa Mungu. Inawezekana kuna mahali unapita, ndio unamtumaini Mungu, lakini tumaini lako limeanza kuwa na wasiwasi, umeanza kuwa na hofu. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu Roho Mtakatifu anakufundisha somo hili likusaidie ili uweze kusimama imara hata katika mazingira magumu unayoyapitia. Mungu Roho Mtakatifu akuvushe hatua nyingine. Na kwa namna gani? Mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Mjue sana Mungu ili uweze kumwamini. Na ukiwa unamjua Mungu na utakapomwamini, ndipo tumaini lako litakuwa dhahiri. Ndipo tumaini lako litakuwa dhahiri. Petro wa pili, sogee mbele, angalia Petro wa pili. Petro wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza. Petro wa pili, waraka wa pili wa mtume Petro, angalia sura ya kwanza mstari wa pili. Sura ya kwanza mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: neema na iwe kwenu, amani na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Amesema mambo mawili muhimu hapa. Amesema la kwanza, neema na iwe kwenu. Alafu jambo la pili akasema amani iongezwe. Sasa neema iwe kwetu na amani iongezwe, kuna jambo pale ameliweka kama kigezo cha kuwezesha neema kuwa kwetu na amani kuongezwa. Kigezo hicho amekisema ni nini? Angalia, amesema hivi, katika kumjua, amesema katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo katika utakapomjua Mungu ndipo neema itaongezwa na ndipo amani itaongezwa. Kwa hiyo ili amani iongezwe na neema iongezwe ni lazima umjue Mungu. Na tunapozungumza kumtumaini Mungu, tunazungumza ile hali ya nafsi kuwa na matarajio mema. Na ili uyapate yale yaliyo mema ni lazima uwe na msingi katika imani, lazima uwe na msingi katika neema ya Mungu. Sasa haiwezekani kuipata hiyo neema, haiwezekani kuipata hiyo amani kama haumjui Mungu. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. Inatupasa kumjua sana Mungu. Yako mengi muhimu ya kukuwekea msingi katika kuamini kwako, lakini kumjua Mungu ndio linavyofungulia mambo mengine mengi yanayohitajika katika kuamini kwako. Petro wa pili, Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro. Sasa nenda sura ya 3. Tulisoma sura ya kwanza, sasa hivi nenda sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Angalia neno la Mungu linasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Anasema lakini kuweni katika neema na, aliposema na ni kiunganishi. Kwa hiyo anakueleza na jambo lingine muhimu ambalo unapaswa kukua. Anasema kuweni katika neema na katika kumjua. Kwa hiyo maana yake amesema kuweni katika neema, lakini pia amesema kuwa katika kumjua, ongezeka katika kumjua Mungu. Kwa hiyo anachotufundisha hapa nini? Sio jambo la mara moja, ni jambo la kila siku katika maisha yako. Kama unataka kujenga msingi mzuri katika kumtumaini Mungu, ni lazima Kwanza umwamini Mungu, na ili uweze kumwamini Mungu ni lazima umjue, na sio jambo la mara moja. Inatakiwa kila itwapo leo, mtu wa Mungu, ujifunze kumjua Mungu, upate maarifa ya kumjua Mungu, upate ufahamu katika kumjua Mungu, ili unapokuwa sasa katika kumjua Mungu ndipo ile amani yake itaongezeka, na amani yake inapoongezeka itakuwa ni rahisi kumwamini, na utakapoweza kumwamini utaweza kumtumaini, maana pasipo kuamini huwezi kutumaini. Ni lazima kwanza inakupasa ukue katika kumjua Mungu ili uweze kumwamini, na unatakiwa ukue katika kufahamu uweza wa Mungu. Maana wakati mwingine inawezekana unapita katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho kinaweza kukukatisha tamaa, kipindi ambacho kinaweza kikazaa maumivu, ukapita katika changamoto nyingi. Ukimjua Mungu unayemwamini, utajua kabisa kwamba ndiye Mungu atakayeweza kunitetea hata katika hili gumu pia. Maana wapo waliopita kwenye magumu zaidi ya unayoyapitia, wapo waliopita kwenye changamoto zaidi ya unazozipitia, na Mungu aliwavusha, Mungu aliwatetea, akawakomboa, na neno la Mungu limejaa shuhuda nyingi sana. Kwa hiyo anapokufundisha kumjua sana, maana yake ujue uweza wake, ujue mamlaka zake, ujue shuhuda zake, ujue nguvu zake, ujue uweza alio nao, uweze kujua namna ambavyo anafanya huyu Mungu. Usipomjua Mungu ni rahisi sana kukata tamaa na hautaweza kumwamini. Ukimjua ndipo unaweza kumwamini. Kumbuka hili, mtu wa Mungu, litakusaidia, ni muhimu sana. Msingi wa kweli wa kumtumaini yeyote, msingi wa kweli wa kumwamini yeyote ni kumjua. Ili uweze kuwa na tumaini kamili, ni lazima umjue unayemtumaini. Ili uweze kuwa na ufahamu wa kutosha, ni lazima umjue. Ndio maana tunasema msingi wa kweli wa kumwamini unayemtumaini ni kumjua. Ni lazima sana mtu wa Mungu kuwa na maarifa haya, na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana sana sana. Ametupa sehemu hii ya tano ili akuwekee msingi katika kumwamini Mungu. Kumbuka tumeshajifunza mambo mawili makuu yanayowezesha kutumaini. Maana yake ni kwamba pasipo hayo kutumaini kwetu ni bure. Ni lazima uwe na moyo thabiti na ni lazima umwamini yule unayemtumaini. Ni lazima, haiwezekani. Bahati mbaya sana, wako watu wengi sana wanaosema wanamtumaini Mungu lakini hawamwamini. Na Mungu Roho Mtakatifu anataka akusaidie mtu wa Mungu. Amua leo kumwamini Mungu. Na ili uweze kumwamini Mungu sawa sawa, jifunze kumjua Mungu, uweza wake, mamlaka yake, nguvu zake. Ingia kwenye neno lake, fahamu neno lake, fahamu shuhuda zake. Yako mengi ambayo yanaweza yakakujengea msingi mzuri sana, mtu wa Mungu. Usikate tamaa katika yale unayoyapitia. Hebu amua leo, amua leo, amua leo kumwamini Mungu, ili tumaini lako liwe na maana, ili tumaini lako liwe na matokeo yale unayoyatarajia. Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana, akutie nguvu, akupiganie na akutetee katika yale yote unayoyapitia. Asante kwa kufuatilia sehemu hii ya tano. Tutaendelea sehemu ya sita. Leo ngoja tuishie hapa. Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana mtu wa Mungu. Akubariki sana kwa kufuatilia, akubariki sana kwa kutuombea, akubariki sana kwa maoni yako na kwa namna ambavyo unashirikiana pamoja nasi. Asante, wafundishe na washirikishe na wengine. Tuombe. Mungu wangu, wewe uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya kibali ulichotupa kujifunza neno lako siku ya leo katika sehemu hii yetu hii ya tano. Naomba e Bwana uendelee kusema na watoto wako, endelea kuwafundisha, endelea kuachilia maarifa haya katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila makusudi ya adui yule ambaye anatamani kufuta maarifa haya ili aweze kuwatesa watoto wako. Ninayagonga muhuri wa damu yako katika mioyo yetu e Bwana, ili akawe mbegu nzuri itakaozaa matunda moja 30, moja 60 na hata nyingine 100, ya kutusaidia kukua Katika kukujua wewe, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Maana tumaini lako Bwana limekusudiwa kutuvusha katika mahali ambako tumekata tamaa, kutuvusha katika changamoto ambazo zimekusudiwa kuturudisha nyuma. E Bwana, tusaidie tuweze kutumaini, na njia mojawapo itakayoweza kutusaidia, namna mojawapo itakayoweza kutusaidia ni kukuamini wewe Bwana. Tusaidie katika kutokuamini kwetu, ili tudumu katika kusudi lako. Kwa jina la Yesu na kwa damu yako iliyo takatifu, Mungu wangu ninaomba nikiamini, amen. Sante, Mungu akubariki sana na kwa heri. Amen.